Tasnia ya filamu Tanzania ni moja kati ya tasnia ambayo imekuwa ikipingwa vikali na ikilaumiwa na watu wengi zaidi kuhusiana tu na yale yote ambayo yanapatikana kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Na hii ukitazama ni muda mrefu sana watu wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na filamu ambazo zinapatikana Tanzania kutokuwa na uhalisia na kutokuwa na kuvutia, japo wakati mwingine stori zao zinakuwa ni nzuri na za kupendeza, lakini uhalisia wa filamu unakuwa haupo kabisa. Kwa hiyo yanakuwa ni mambo ambayo haya make sense unapokuwa ukitazama kwa wakati fulani, na hiyo ndio imekuwa ni sababu kubwa sana ambayo imepelekea soko la filamu Tanzania kutokukua na wala kufika mbali. Na mwisho wa siku walianza kulaumu kwamba yawezekana Kanumba ni mtu pekee ambaye alikuwa ana uwezo wa kulifikisha soko la filamu Tanzania likafika kimataifa zaidi. Baada ya kifo chake hakuna kingine ambacho kiliendelea. Lakini kwa sasa tunaweza tukasema kwamba soko la filamu kwa Tanzania linaweza likawa limefika kwa nafasi nyingine, ama tunaweza tukasema limefika level ya kimataifa, kwa sababu hii haijawahi kutokea, na kama imewahi kutokea basi hii ndio itakuwa kwa mara ya kwanza waigizaji wa Tanzania kwenda kuigizia Marekani na kupewa support kubwa sana kwenye filamu yao. Kwa hichi ni kitu cha kwanza na ni kitu ambacho kikawaida kimewashtua watu wengi sana. Watu hawakutegemea na wala hawakufikiria kama kuna siku moja wasanii ambao wala hawakudhaniwa kwamba wanaweza wakafanya jambo la ajabu kiasi hichi, kufika Marekani na kufanya filamu ambayo filamu hiyo imepokelewa kwa nguvu kubwa sana, hasa katika upande wa trailer, ikiwa bado filamu yenyewe furu haijatoka, lakini platform kubwa mbalimbali duniani zinaonekana ziko tayari kuisapoti na kuionyesha kwenye platform zao. Kwa mfano, Netflix ni moja kati ya kampuni kubwa sana ambayo kwa sasa filamu yako ikionekana pale kweli kweli inakuwa ni filamu yenye ubora sana. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea kwa Watanzania ambao wanapatikana Tanzania, wanaishi Tanzania, wamezaliwa Tanzania, wamejifunzia uigizaji Tanzania. Lakini good news ni kwamba watu hawa kwa sasa wako Marekani, na hicho ndio kitu ambacho kimesababisha wamepata connection na kufanya filamu yao ambayo itatoka muda sio mrefu, ikiwa kwa sasa trailer zake zimeshatoka. Na filamu hiyo inaitwa Nothing Else. Hii ni filamu ambayo imeigizwa na vijana ambao tumewazoea wanapatikana kwenye comedy, na kampuni yao ilikuwa inafahamika kama Timamucomedy, lakini kwa sasa wamebadilika na wapo kwenye series, na series yao wameenda kuionyesha nchini Marekani kwa kufanya kitu kikubwa zaidi. Na director aliyoandika na kuisimamia filamu hiyo anaitwa Timothy Conrad, na waigizaji wanaopatikana kwenye filamu hii ambayo inaitwa Nothing Else ambao ndio wale walikuwa wanapatikana kwenye Timamucomedy. Kuna Hassani Dafu ambaye kwenye filamu hii amecheza kama Derek, ikiwa Tanzania tumemzoea kumuita Bwana Mjeshi. Lakini pia kuna Brian Mlikalia, huyu amecheza kama Simoni, tumezoea kumuita kama Mr Beneficial. Lakini pia yupo mtu mwingine anaitwa Frankie Mwikongi, huyu kwenye filamu hii amecheza kama Doctor, na huyu pia tumezoea kumuona kwenye filamu mbalimbali nchini Tanzania. Kwa sasa trailer ya filamu hii imeshatoka, iko mitandaoni YouTube, unaweza ukatembelea akaunti yao ukaiona filamu hii trailer yake na ukugundua kitu ambacho kimefanyika humu ndani sio kitu cha kawaida kabisa. Na nikupe shoti tu ya stori hii ndani inaelezea kwamba ama ni filamu ambayo inafanana na zile filamu ambazo tumezoea kuziona. Kwa mfano zile filamu za Saw, kwamba unaamka asubuhi unajikuta uko sehemu nyingine tofauti kabisa na hujui namna gani unaweza ukatoka. Na hichi ndo kitu ambacho kinapatikana kwenye filamu ambayo inaitwa Nothing Else. Kikubwa ambacho inatakiwa kufanya ni kuisubiri tu, ila mahadhi ya filamu hii ina science ndani, ina thriller pamoja na action. Kwa hiyo ni lazima tuisubiri. Na kikubwa ambacho inatakiwa tufahamu, hawa ndio Watanzania wa kwanza kuchezea filamu yao nchini Marekani. Kama Watanzania tunahitaji kuwasapoti kwa hali ya juu sana endapo tarehe rasmi ikitajwa ya filamu yao kuachiwa. Kwa sasa tuna kila sababu ya kujivunia kwamba na sisi si watu wa kuwa nyuma katika tasnia ya filamu. Hivyo filamu hii kuchezewa Marekani, hivyo inakuwa kama imefungua mianya ya watu wengine kupata nafasi ya kuigizia filamu zao Marekani, na hiyo itakuwa pia ni nafasi nyingine ya kuhakikisha kwamba waigizaji wetu ambao wanapatikana Tanzania wakapata nafasi nyingine nzuri kabisa kuanza kushirikishwa kwenye baadhi ya filamu kubwa nchini Marekani. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.